Ah, Pendo, karibu.
Naam.
Naona leo umerauka asubuhi.
Ndiyo, nikuja kukusalimia. Naam.
Baada ya salamu.
Mimi kusema ile ukweli nilikuwa ninakuja kusalimia, lakini niko na matatizo na pia maswali.
Kuna maswali na matatizo.
Ndiyo.
Sasa utaanza na haya maswali au utaanza na matatizo?
Yaani nakumbuka kuna wakati nilipishana na yeye kwa njia, ukanielezea vitu kuhusu mama, ukaniambia nimchunguze. Na kulingana na vile venye uliniambia pia, yaani kuna vitu vimejitokeza venye sielewi. Ndiyo. Kama hivi majuzi nimeota, na kwenye hiyo ndoto nilimwona mama ameshika kijimdoli kwa mkono. Kijimdoli hicho alikuwa na kidungadunga, na kidungadunga akimtaja Shebe. Ndiyo, huku akimtaja maneno mabaya mabaya. Ghafla akapotea, akanipotea kabisa, sikumuona. Sasa ili kuamka hivi alifanya kuniamsha. Kuangalia hivi mama ndo ameniamsha.
Odi odi wenyewe. Karibu. Leo afadhali nimekukuta.
Mbona
Vipi hali lakini?
salama tu, sijui wewe.
Mimi nashukuru dadangu. Vipi?
Mzima tu, sijui wewe na nyumbani.
Mimi sijambo, nashukuru. Vipi huko ndani kuna mtu?
Hapana, kuna mtu.
Niko na mambo ambayo nilikuwa nahitaji kuongea nawe. Kwenye hakuna mtu, basi nashukuru sana.
Mambo gani hayo yenye mpaka kwa hakuna watu ndani ya nyumba?
Usijali nawe mambo ya mimi na wewe hayo.
Uwe nawe wewe.
Nenda ukalete viti tukae tuongee tafadhali.
Haya sawa, ningoja hapo kwenye baridi.
Haya, alafu hebu nenda ukalete hivyo viti.
Wewe alafu wewe. Karibu dada.
Haya, sasa ni tukae chini tujadiliane kidogo Swaiba. We, ni muda.
Haya, karibu ukae hapo.
Asante dada, asante.
Singupata maji basi.
Hata usifanye wasiwasi. Mimi nilikuwa nina jambo langu kidogo.
Haya, karibu rafiki yangu.
Mimi nashukuru umenikaribisha vizuri, alafu leo ndo naona nimekupata. Maana nimekuwa kidogo nimepita pita kama mara mbili lakini sikupati.
Ni sawa.
Nilikuwa na jambo ambalo nimekaa chini nikalifikiria, nikaona heri pia nawe nikushirikishe mwenzangu, maana wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana, na hili jambo pia wewe litakufaa.
Sasa nikashangaa kwa ndoto nilikuwa namuota mama na saa hii hapa naamka kitu cha kwanza namuona mama. Sasa mimi najiuliza sana hiyo mdoli mdoli kudunga, hiyo kupotea, yani vitu visivyoeleweka.
Oh, sasa hiyo ndoto, hiyo ni ndoto, lakini ni kweli, kwa sababu huyo mdoli alikuwa akimdunga ni yule mchumba wako yule Shebe, ndo alikuwa yadungwa dungwa. Sasa jinsi akimdunga kule nako yaumia. Ndo nilikuwa nikwambia toka ile wakati wa mwanzo tulipoonana pale njiani ya kwamba huyu mamako umwangalie vizuri, kwa sababu huyu mamako ndio mwenye hiki chanzo chote. Mimi nilikuwa najua kabisa kuwa mamako ana mambo fulani ambayo si mazuri, na kufikia saa hii naona umeanza kuiona vizuri ile picha vile ilivyo.
Kweli.
Ni kweli?
Kweli kabisa.
Pengine ulikuwa uko na swali lingine.
Ni sawa, niambie na mimi nijue.
Kuna haya masuala ya chama haya.
Chama.
Ndiyo chama. Ndio maana nikaamua nikushirikishe katika hiki chama.
Chama gani? Chama gani hicho?
Vyama viko vingi, lakini chama chenye nilikuwa nataka kushirikisha wewe dadangu na huu rafiki wetu wa muda, nilikuwa nimekuja kukuelezea kwamba kuna chama cha uchawi.
Ha? Uchawi?
Ndiyo.
Mbona unanitatiza wewe?
Sasa hapo mimi nakutatizana nini? Na ni mambo madogo kabisa haya.
Silikubali hilo. Kwa hiyo waniletea uchawi hapa nyumbani? Ha, mbona sikuelewi wewe mwanamke?
Yaani sikutarajia kama utaniambia mambo kama hayo kwamba hunielewi. Hunielewi vipi? Hapo kuna jambo gani ambalo hunielewi? Na nimekuelezea kila kitu.
Hapana. Ah, saa hii ndo naanza kuelewa. Ah, kumbe.
Kuhusu nini?
Kumbe ile shughuli ya mwanangu ilitatizwa na haya. Kumbe nyinyi ndo wachangiaji. Aha, mi naona mambo hayaeleweki eleweki hapa kwangu, naona kuharibikiwa na maneno, kumbe haya ndo maneno yenye yanaendelea.
Mimi mwanzo hata sijui wazungumzia nini.
Au umenitatiza kweli?
Kabisa hapo wazungumzia nini kuhusu maswala sijui ya mambo, sijui ya hayaeleweki, sikuelewi.
Pia kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie pia. Yaani yale maneno ulioniambia, yaani nilimfumania mama hivi na macho yangu mawili akiwanga. Tena baada ya kumshika kwa akaniona kuwa nimemuona. Ati yajaribu kunibembeleza mimi anirithishe mkoba wake kweli.
Na ukakubali?
Mimi siko tayari. Mimi siko tayari kabisa.
Oh.
Yeye nibembeleza kabisa mimi, yeye mimi ndo mrithi wa mkoba wake. Mimi kuhusu hilo swali mimi siko tayari kabisa.
Yeye kwa saa hii ambaki yeye na mwenzake wako wawili tu. Sasa jinsi akiongeza wenzake pale kwenye kile kikundi, huwa na yeye anazidi kukaa na nguvu. Sasa saa hii nguvu zake zimepungua, zimekuwa kidogo, ndio ona yuang'ang'ana aongeze wenzake ili awe na nguvu.
Oh.
Lakini vile umeanza kumjua hawezi kufanya kitu. Lakini hao mambo yote tutashughulikia.
Sawa, nitashukuru mimi kwa upande wangu.
Sawa, wewe nenda kabla mamako hajaanza kufuatilizia basi.
Haya, sawa.
Unielewi kivipi? Na nyinyi ndo waharibifu. Shule ya mwanangu ilikosekana kufanyikana hapa. Eh?
Hayo mambo ya shughuli hakuna hata jambo moja mimi nalolijua. Nilichokuja nacho hapa na nikasema nikushirikishe kama dadangu, kama rafiki yangu wa muda mrefu sana na tumeshibana, ni swala moja tu la maswala ya chama. Sasa hao maswala mengine ya shughuli nini na nini mimi hata siyajui kabisa.
Ha? Rafiki yangu. Sasa nakwambia hivi. Nakuomba unisikize. Nisikilize. Kuanzia leo mimi mwanzo hayo yako yenye umeongea wewe sikubaliani nayo, siyataki. Sawa. Pili, venye umekuja nadhani wajua njia yenye umekujia.
Kwa hiyo leo hii wakatisha urafiki wetu kwa sababu ya mambo madogo kama haya ambayo tuweza kaa chini tukayaongea. Na hili jambo hata sio baya, mimi silioni baya kabisa mimi kukushirikisha wewe katika hizi mambo haya, mambo yetu, mambo ya chama chetu hiki. Sioni ubaya wowote hapo.
Nakwambia sitaki kukuona tena hapa kwangu kuanzia hii leo. Kama ni mambo ya uchawi kafanyeni huko kwenu. Mimi naona mambo yangu hayaendi vizuri, kumbe yani wewe rafiki yangu mkubwa ndio unachangia wewe. Sitaki kukuona mwanzo, ondoka hapa.
Yaani wewe leo hii wanifukuza kwako.
Sikutaki. Nakwambia sikutaki.
Ni sawa, mimi naenda, lakini utanitafuta. Kwa sababu unaona mwenyewe umeamua kabisa urafiki wa mimi na wewe uwe ndo ni mwisho, umekatikia hapa leo.
Nisikize.
Nisikize. Sikutafuti manake mimi sitafutani na watu wachawi. Umesikia?
Ni sawa kama leo hii mimi nimekuwa ni mchawi, sikatai, nashukuru, naenda zangu.
Ni sawa, wewe nenda zako, ndio utafuta watu wengine waingize kwenye uchawi, lakini kama ni mimi sitaki kabisa, sitaki. Na hapa kwangu
Sawa, ikiwa umekataa mimi nashukuru, lakini utanitafuta wewe.
Ni sawa, nenda zako, sikutaki tena. Mwanamke huyu jamani. Hakuna marafiki tena siku hizi. Jamani, sije nikawa nimewekewa vitu hapa. Mwanamke huyu mbona
Ehe, Mzee Simba alikuwa anakutafuta sana Mzee Simba.
Ulikuwa unatafutia nini wewe?
Ngoja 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 nimalize. Yule mtoto umemfanya nini?
Hicho unachoona bado, nilikwambia utanitafuta.
Mimi nilikataa kuingia kwa chama chako cha uchawi. Ndio nitesee mtoto wangu.
Sio mwenyewe nilikwambia wewe. Na si nilikwambia kwamba utateseka, utanifuata.
Uliniambia nini?
Bado hivi ni mwanzo. Hiyo ni funzo tu. Bado kuna bogi lenyewe laja liko nyuma. Ukaona kama mchezo.
Mzee Simba, Mzee Simba unanijua vizuri wewe.
Utanitafuta. Mimi ni Mzee Simba.
Unanijua vizuri Mzee Simba.
Sinaweza kujua tu rafiki yangu wa kawaida waitwa Rashidi. Ni lipi la zaidi?
Sasa ngoja nikwambie sasa Mzee Simba. Ngoja nikwambie ule ukweli sasa.
Utafanya nini?
Maisha yako yameisha hivi.
Nimekugoja kule kwangu upitie. Nikajua ukitoka kule tulikuwa tumeongea, nimekutuma. Nikajua utarudi na kule uje unipe majibu. Lakini nimengojea nikaona basi pengine hali imekuwa ngumu, nije mimi mwenyewe nikuone. Mambo yameenda vipi huko?
Kule nimeenda nimefika salama na kulikuwa kuna shughuli kubwa. Kijana alikuwa hali mbaya. Maana nilipofika alikuwa yualia sana. Tena alikuwa hali ngumu sana. Lakini kwa sababu unajua kulingana na nguvu zetu, unajua hapa isishindikana jambo. Nimemshughulikia na kwa sasa nimemwacha akiwa yuko vizuri. Tumefaulu kwa kifupi.
Mimi nakuamini. Sasa nataka sasa hivi tuende kwenye shughuli nyingine. Shughuli ya pili, fanya mambo yako, alafu baadaye utaenda paka kwa Kidoti. Nataka ukamwone yule msichana wake.
Pendo.
Ukamwone yule msichana wake. Manake tutaka kumtumia yule msichana. Manake sisi tutaka kudili na yule mamake. Lazima yule mtoto tumweke karibu. Tuwe naye karibu. Mambo mengine tu tukimtumia yule mtoto akienda akiyafanya kule kwa mamake.
Sasa acha nikuulize swali moja tu na unijibu. Mtoto wangu atapona ama hatapona? Leo nikitoka
La kupona, ukifikiria mtoto wako kwamba kupona, ufikiria atapona sasa. Nimekwambia bado mpaka unitafute. Nilikwambia mimi ni Mzee Simba. Nilikwambia hamjui mimi ni nani.
Najua wewe mzee. Ngoja. Wewe mwanaume. Wewe ngoja. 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 Mwanaume. Ngoja. Ngoja malize na wewe. Wapi? Wapi? Umeenda? Umeenda amepotea hapa hapa. Mzee Simba hapa tumepotelea. Hapa hapa hapa. Unijue vizuri Mzee Simba. Unapotea wapi? Unajidai wewe kibabe? Bado. Wewe. Nikikupata kichwa chako halali yangu. Wewe nijue vizuri wewe. Tena bado sijamalizana na wewe. Wewe enda kwa endako, lakini sijamalizana na wewe Mzee Simba. Lazima kate kichwa. Mbavu.
Manake wewe kutoka moja kwa moja kwenda kule itakuwa ni ngumu. Sasa nataka uende ukamuone yule msichana, kuna mambo fulani umuelezee kuhusu vile tutashughulikia hichi kijiji chetu mpaka haya mambo ya uchawi tuyamalize. Hilo
Inawezekana. Lakini ataweza kweli huyu msichana?
Yule msichana yuko sawa.
Maana mimi nikimwangalia yuko na kama yuko na uoga uoga sana.
Usiwe na shaka. Yule msichana yuko sawa. Na kama pia kutakuwa na kitu ambacho hakiko sawa, pengine tutamuongezea nguvu kidogo, ndio ile kazi aikamilishe haraka na hichi kijiji kiwe sawa. Kwa sababu wewe uliachiwa mikoba na yule mzee wako.
Ndio. Hiyo naona ndio itakuwa njia moja yapo ya kusaidia hizi hali.
Na ukienda kule uwe makini. Manake yule pia naye amejipanga panga kivyake.
Sawa. Wacha talifanyia kazi hilo swala.
Sawa. Sasa mimi wacha nikaendeleze majukumu mengine.
Sawa mzee. Najua hapa tayari mji wangu ni vile unavyoona.
Manake nimekuja kitambo hata hakuna hata kakahawa hapa.
Bila shaka yule ni mzee Simba leo. Wacha nimpate hapa hapa. Mzee Simba leo huna bahati.